Nipende kuwashukuruni sana kwa kufika kwenye tukio hili muhimu sana kwa klabu ya Simba. Lakini pia nieleze wazi kwamba leo hii tunatamatisha shauku ambayo ilijengeka kwa wiki kadhaa zilizopita, na niseme wazi haikuwa kazi rahisi kwa sababu tulipata CV nyingi sana na ilibidi mchakato huo pia wa umakini mkubwa, kwa sababu lengo letu kama club ilikuwa ni kumpata mwalimu ambaye anaweza akatupeleka mbali. Na kimsingi unapotafuta walimu wenye sifa hizo sio process nyepesi. Na naeleza hivi ili tuendelee kutoa elimu kwa mashabiki wetu kwamba tunapotafuta mwalimu pia kuna muda ambao watu wanaweza kutamani iwe haraka sana, lakini kuna taratibu za kimikataba, kuna taratibu za mwalimu labda yuko sehemu nyingine, kuna taratibu za ujaji ndani ya nchi. Kwa sio jambo ambalo ni jepesi sana. Kwa mara nyingine wote tunanyamaza, lakini tunatamani mara nyingine kuwafanya watu waelewe kwamba kumpata mwalimu mzuri ni mchakato mrefu sana. Na ni jambo la muhimu kushukuru hapa ni kwamba sasa tuko naye mwalimu hapa. Hili ni la kwanza. La pili, nikiangalia kwa umuhimu wake ambao najua mtataka mniulize, ni swala la mkataba wa muda gani. Mwalimu Benchikha atakuwepo na sisi kwa mkataba wa misimu miwili. Maana yake ni kwamba msimu unaoendelea na msimu unaofuata. Hili ni la muhimu sana kulizingatia. Lakini jingine ambalo ningependa kulisema kabla sijamkaribisha yeye mwenyewe kuzungumza nanyi au nyinyi kumuuliza maswali ni swala la kuomba support kubwa kutoka kwa mashabiki wa Simba, wanachama na wapenzi wa soka. Mwalimu anapokuja kama hivi kunakuwa kuna matarajio makubwa kupitiliza. Kuna haja ya kuwa watulivu wakati mwalimu anafanya kazi, kwa sababu pia ni mwalimu mwenye uwezo mkubwa sana. Tumpe fursa ya kuweza kufanya kazi kwa kadiri anavyoweza. Niseme wazi, bodi ya Simba, management ya Simba imempa mwalimu Benchikha uhuru wa kufanya kazi. Na nitumie fursa hii kusema Simba sio club ya kumpangia mwalimu nani wa kucheza, nani wa kutokucheza. Hili ningependa niliseme wazi kabisa, kwa sababu sisi ni klabu ambayo tunaamini ni klabu bora kabisa Afrika. Hamwezi mkafanya hivyo bila kumpa mtu uhuru wa kufanya kazi. Mwalimu Benchikha yeye ndiye mwalimu mkuu, yeye ndio atakayeamua, yeye ndio atakayetekeleza. Na kwenye upande wa technical yeye ndio mwenye cheo cha juu kabisa cha maamuzi. Jingine ambalo ningependa kulisema ni kwamba ambalo Ahmed Mshukuru amelizungumzia ni kwamba amekuja na makocha wenzake wawili, na hawa ambalo Ahmed labda nilijazie alipozungumza ni kwamba ndio aliyoshirikiana nao kwenye kuchukua ubingwa wa shirikisho Afrika, ndio aliyoshirikiana nao kwenye kuchukua ubingwa wa Super Cup baada ya kuwafunga Al Ahly. Nadhani wote tunajua. Kwa hiyo ni walimu wenye uzoefu mkubwa sana. Lakini jingine ambalo nadhani public ingependa kulijua ni kwamba Mwalimu Farid yeye amefanya kazi na Mwalimu Benchikha kwa miaka 30 pamoja. Kwa ni watu ambao wanajuana fika kitabia, kiufundi na mambo mengi kadha wa kadha. Na Mwalimu Kamal yeye ambaye ni fitness coach, yeye basically wenzetu ana uraia, yeye ana uraia mbili ambao ni Algeria pamoja na Spain, na ni mwalimu ambaye ni wa kiwango cha juu kabisa kwenye eneo la fitness. Press conference hii sio yangu mimi na Ahmed. Press conference hii ni ya Mwalimu Benchikha. Coach, this is not our press conference. This is your press conference. I would like to take this opportunity to welcome you to speak. These good journalists of ours represents millions of Tanzanians. Yeah? Waandishi wa habari hawa wanawakilisha Mamilioni ya Watanzania walioko majumbani na popote Afrika. Kwanza tuwashukuru kwa sababu wao ndio watoa habari. Tanzania nzima ingetamani kuja hapa, lakini wao ndio wawakilishi wao. Kwa karibu kuweza kuzungumza nao kwa sababu wana hamu sana kusikia kutoka kwako. Karibu mwalimu.